Sisi kama serikali tunawashukuru sana wananchi wa Mbagala Rangi Tatu kwa uelewa na uvumilivu wenu. Janga hili mlipopata, hata sisi lilikuwa ni letu. Maumivu mliokuwa mnayapata na sisi tulikuwa tunayapata. Tulikuwa tunayapata kwa sababu moja, nyinyi kazi zenu za kila siku za kufanya biashara zilisimama, pamoja na kwamba mlipata sehemu za kufanya biashara, lakini tuliumia kwa sababu halmashauri kwa maana ya serikali ilikuwa inaendelea kupoteza mapato. Sasa moja, kama nilivyosema kwenye ahadi yangu, ndani ya siku 14 hazitazidi siku 20, wafanyabiashara mtarudi hapa, pote kutakuwa na jamvi, mtarudi kufanya biashara. La pili, katibu aliuliza na alitaka kujua msimamo wa serikali kuhusiana na kikundi kinachotaka kuleta vurugu na kimekuwa kikitaka kuleta vurugu wakati wote ndani ya soko. Kwa wafanyabiashara hawa mliopo hapa, naamini mtakuwa mabalozi wazuri. Ijulikane kwamba soko hili ni la serikali na si vinginevyo. Na nyinyi mlioko hapa, sisi serikali tunawaangalia kwa jicho la karibu. Yeyote yule asije kuwabugudhi, tutachukua hatua. Hatutataka kuona mtu analeta vurugu ndani ya mali ya serikali na kuwakwaza nyinyi. Tutachukua hatua. La tatu, kuhusu mikopo, ninaelekeza Jumatatu afisa maendeleo wa wilaya aje hapa, aje akutane na uongozi wa soko, aje akutane na uongozi wa soko ili sasa tuwekeane utaratibu mzuri. Tunajua mmepoteza mitaji, hata kama ipo sio kama mwanzo, mngekuwa mnafanya biashara mngekuwa mbali zaidi. Kwa hiyo mnahitaji sapoti ya serikali, na serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inataka tuwawezeshe kupitia mikopo ya asilimia 10. Wengi nawaona vijana na kina mama. Sasa sisi kama halmashauri na mimi kama mkurugenzi, sharti la kwanza ninalopimwa na Mheshimiwa Rais ni kuleta mikopo kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Utekelezaji wake Jumatatu afisa maendeleo wa wilaya atakuja hapa ili sasa mwekeane vizuri na mikopo hii iwafikie, na tutajisifu kwamba soko la Mbagala Rangi Tatu liliungua, mitaji ikakata. Sisi kama serikali tumeingilia kati na tumewawezesha wafanyabiashara wanaanza kufanya biashara.
Kwanza nashukuru kwa hatua hii ya kufika mkurugenzi kuja kutupa kauli ya kukwambia ndani ya siku 14 tutarudi. Mimi hili nasema kwamba kwangu ni shukarani kubwa. La pili nataka nikwambie Mbagala Charambe, ukienda na ahadi hizi ambazo tunazihitaji na wafanya biashara, Charambe hii ndio ya Mama Samia.